Na mtazamaji, hujambo na karibu tena ndani ya Damka na Ziwa. Kumbuka tumekuahidi kwamba tutakuwa tunakuletea mwimbaji na mwimbaji tuliye naye ni wa nyimbo za Injili Kikristo tu hapa.
Mhm. Naam. Mhm.
Leo ni kuokoka.
Aha. Friday ya wokovu.
Friday ya wokovu, hamna neno.
Mhm. Hamna
Roho Mtakatifu atashuka hapa. Hivyo karibu sana mtazamaji, wapo unaungana nasi kwa mara ya kwanza, tunashukuru tena sana, na zaidi ya yote shukrani kwa kuzidi kuchagua runinga Ziwa TV na kutuchagua sisi Damka na Ziwa.
Mhm. Naam.
Kumbuka tulisema kwamba na tukakuahidi asubuhi yako haitasalia ilivyo tena.
Mhm. Naam.
Najua kuna wale ambao wameripoti ripoti kazini, ofisini, hapo na pale.
Mhm.
Kuna watu ambao wanapenda kututazama wakiwa pale upande wa Nyahururu Tana, kuna wengine wako Ol Kalou, wengine wako Naivasha, popote pale.
Naam.
Shukrani na tena kwa sana.
Naam.
Tumkaribishe mgeni moja kwa moja tupate kutembea naye katika safari. Unajua Purity, nilikuja kujua kwamba kuna katika uimbaji kuna mambo mawili ambao huchanganya wengi.
Mhm. Naam. Naam.
La kwanza, unaweza dhani unajua kuimba.
Mhm. Mhm.
La pili, unaweza kuwa unajua kuimba na hujui, hujajitambua mwenyewe, unatambuliwa na watu na kuna ule ndani ndani unajidanganya tu unajua kuimba na haujui.
Hujajitambua. Naam.
Kwa hivyo ukienda pale kupata producer anashangaa, na kuna yule ambaye anajua kuimba lakini kumbe hujui wewe ndani yako unajua kuimba.
Mhm.
Kwa hivyo pia tutakuwa tunajua ni sauti ya kutoa nyoka pangoni ama ni ya kumrudisha.
Ama ni vipi? Ama pia ukumbuke kuna wale ambao kazi yao ni kuimba wakiwa kwenye bathroom peke yake.
Bathroom tu. La, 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 la.
Bathroom tu. Lakini akitoka kule ndani sauti sijui inaenda wapi.
Inapotea tu. Karibu sana Mary Kamau.
Aha.
Chukua fursa hii kutuambia unaitwa nani, alafu
Asante, asante, nashukuru.
Naam.
baadaye tukiwe tunasonga mbele. Karibu sana, feel at home.
Asante, nimeshukuru sana kuwa katika Ziwa TV, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuwa mahali hapa.
Aha. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hata kama nyimbo zangu huwa zinachezwa huku, nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Mary Njeri wa Kamau, jina la usanii ni hilo, Mary Kamau. Nimeokoka, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu.
Mhm. Naam.
Huyo Kamau ni bwana yangu mpenzi, na mimi ni mama wa watoto watatu vijana, Evanson, Joram na tuko naye hapa na pia tuko na Ryan.
Naam.
Najua hao wengine wako nyumbani, mume wangu yuko nyumbani na watoto wengine wananitazama.
Anakutazama.
Naam.
Uliokoka lini?
Mi niliokoka mwaka wa 1993.
Naam.
Wakati huo nilikuwa katika darasa la 5.
Mhm.
Yeah, primary school.
Mhm.
Wow.
Naam. Naam. Na ni nini haswa kilichokifanya ukachukua hatua ya kuokoka?
Unajua kuokoka ni mwito kutoka kwa Mungu, na haswa kuna mambo ambayo yalikuwa yananivutia katika kupenda Bwana, na ni kwa sababu nilikuwa na watu ambao walikuwa wananinacha katika njia za kunielekeza kwa Bwana.
Mhm. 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 Mhm.
Walikuwa ni marafiki, majirani na pia wazazi wangu.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa nikijua ya kwamba kwa Mungu ni kuzuri.
Mhm.
Ni Yesu tu
Naam.
Kwa hivyo nilijua ya kwamba nikikaa ndani ya Yesu
anaweza.
Aha.
mambo yote yatakuwa sawa sawa.
Kuna wengi ambao wamelelewa katika jamii za Wakristo, lakini baadaye unaona wamepoteza mwelekeo.
Kweli kabisa. Naam. Kidogo.
Sijui kama wewe ulilelewa katika jamii ya Wakristo ama ulijitambulia mwenyewe, kwa maana pia kuna wale ambao tunaosema tunaona wakisema kwamba babangu alikuwa mlevi, mamangu alikuwa na mambo mengi, lakini mimi nikaamua kumfuata Yesu.
Hivi.
Ulezi wako ulikuwa namna gani pale?
Niseme ya kwamba wakati nilizaliwa na nikaanza kujijua, mzazi wangu mmoja ambaye ni mama alikuwa ni anamuogopa Mungu, na kuna mzazi wangu ambaye ni baba alikuwa mlevi kwa wakati huo, lakini saa hizi ameokoka.
Mhm. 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 Naam.
Ameokoka muda kitambo kiasi.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nilitamani kwa sababu ya mzazi wangu ambaye ni mama, lakini hata baba alipenda kanisa, ni vile ya kwamba hakuwa, pombe ilikuwa inamshika, mnajua ile kazi ya shetani ya kuvuta mtu kwake.
Pombe ilimshika kidogo.
Kwa hivyo babangu alipenda kanisa, yes, na alipeleka mama yangu katika kanisa kwa sababu alioana katika nyumba ya Bwana.
Naam. Naam.
Lakini alienda akamwacha huko, akarudi wapi? Akarudi kwa pombe yani.
Karudi Egypt.
Kwa hivyo sisi tulifuata the mom, tukaenda kanisa.
Na sijui kama
Wakati huo tulikuwa watoto wachanga, hatukuwa tunajua wokovu ni nini, na baadaye tukajuana na Yesu.
Mhm.
Sijui kama Purity umewahi kutambua kwamba hawa wababa ambao huwa hawajaokoka, Jumapili ikifika ni hao huwa wanawaamsha, tokeni mwende na wana make sure kwamba wamewapa sadaka.
Naam. Aha. Mwende kanisani. Mhm. Wanawaacha nyinyi mkielekea Kanani, wao wanabaki Egypt.
Anarudi.
Ndio, karibu sana. Tunaona safari yako inaelekea vizuri.
Asante.
Naam.
Unajua katika wanamuziki nimesikia hadithi za watu wengi. Kuna wengine ambao wanasifia maisha ambao walilelewa, wengine wanasema mimi nilikuwa cool kid, mimi sijaipatana na shida.
Naam. Mhm. Naam.
Wewe maisha yako ulilelewa vipi kihela hela? Ulikuwa katika hali ya uchochole ama ulikuwa cool kid pale?
Wow, hiyo ni ile Kiswahili nacho. Sasa mimi nililelewa katika very humble background.
Mhm.
Ni kwa sababu wazazi wetu wali depend on na ukulima.
Walitenga.
Naam.
Okay.
Na hawakuwa na ajira, hawakuwa na kazi yeyote, wote wawili. Kwa hivyo sisi kazi yetu nyingi ilikuwa ni kulima ili tupate nini, hata chakula
Naam. Lishe.
School fees.
Mhm.
na tupate school fees. Na by the way tulizaliwa tukiwa wengi sana, tuko 10.
Mhm. Naam.
We are 10.
Ala.
Ah, na wewe ni wangapi?
Mimi niko katikati ya wao.
Umebakisha ngapi
Oh.
Okay, tulikuwa 11, lakini mmoja alienda.
watoshe timu ya football?
Akaenda.
Kwa hivyo mimi niko hapo katikati, mimi ni wa sita.
Aha, wewe ni wa sita.
Kwa hivyo mbele kuna watano na mbele nyuma kuna tuko wasichana watatu, tulikuwa wanne, sasa mmoja akaenda, alafu vijana wako 7.
Na wasichana ni wangapi? Mhm. Mhm.
Yes.
Ah.
Lakini shida zilikuwa nyingi tu, zilikuwa kama kawaida tu, lakini unajua especially mahali ambapo wazazi hawana ajira na wako na watoto wengi.
Mhm.
Yes, baba yangu alikuwa na, ama wazazi wetu walikuwa na shamba kubwa, lakini walisema, nakumbuka baba yangu alikuwa anasema siwezi nikauza
Mhm.
Shamba.
Mhm.
Kiswahili hicho, siwezi nikauza shamba langu
Tunaelewa.
Mhm.
tena watoto wangu wakaweza kuumia baadaye ama kuteseka.
Naam.
Kwa hivyo akasema ya kwamba sitauza shamba ndio mkae vizuri, nitang'ang'ana tu na maisha haya mpaka tutokee mwisho ule mwingine tukiwa washindi.
Mhm.
Na kweli Mungu alisaidia,
Mungu aliwasaidia mkajitokeza.
Naam.
tukalelewa sisi wote, tukasoma mahali kila mtu alifika, na tuko sasa.
Na kuna mtu labda anaweza kuwa akijiuliza, ulizaliwa wapi, ulilelewa wapi, ulisomea wapi na umeolewa wapi?
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa mahali kunaitwa ni Nyandarua tu, si tuko Nyandarua hapa. Nimezaliwa Nyandarua County, mahali kunaitwa Gano Bahati.
Mhm. Mhm.
Nimezaliwa hapo, nimelelewa hapo na wazazi wangu wanaitwa Mr. and Mrs. Joram Kamau, na nikasomea hapo inaitwa Gatha Primary, nikamaliza shule primary, nikaingia Gathaji Secondary, nikasomea hapo, nikamaliza form 4. Then nikakuja Nyahururu town, nikaanza ku hustle hustle colleges hivyo hivyo tu courses, nikasoma soma hivyo. In the year 2004 ndipo niliolewa na mume wangu Kamau.
Mhm.
After a courtship of about 2 years.
Unasikia vile amependa hapo,
Kiswahili kweli.
Hapa nimeongeza volume.
ameinsist kaolewa.
Ndio mjue vizuri eh? Naam, kweli maisha mazuri. Kidogo tukiachana na hayo, tuingie katika sanaa yako ya uimbaji. Ulianza vipi kuimba ama ilikuingiaje mpaka ukajua mimi naweza imba?
Na ulijuaje? Unajua kuna katika sanaa ya wanamuziki na kila kitu, kuna kuwa na mwandishi wa nyimbo na haimbi, kuna producer na hafanyi lolote lile, kuna dancers peke yake, kuna mtu ambaye ni wa sauti peke yake.
Mhm. Naam. Mhm. Haimbi. Aha. Mhm. Peke yake.
Ulijuaje ama ulianza lini? Kwa sababu huwa tunawatazama wengi wanasema kama ni mwandishi wa habari, kama ni mwanahabari anasema nilikuwa napenda wakitangaza nasema nitakuwa kama yeye, nitakuwa kama yeye.
Naam. Naam.
Wewe ulijuaje unaweza ukaimba na ilianza wapi haswa?
Naam.
Mimi kutoka kitambo nikiwa mtoto wa Sunday school nilipenda sana kuimba.
Mhm. Naam. Mhm.
Nilikuwa naongoza katika Sunday school watoto, unajua klasi ya watoto wa Sunday school.
Mhm. Naam.
Nilikuwa napenda sana kuimba na walimu wali note ya kwamba niko
Mhm.
Uko na talanta.
na ujasiri na niko na talent ya kuimba.
Naam. Mhm. Naam.
Na ilifikia wakati walimu wa Sunday school sometimes walikuwa wananiambia wewe Njeri, wakati huo nilikuwa naitwa jina Njeri na ni langu tu. Kwa hivyo walikuwa wananiambia wewe utapresent hii wimbo peke yako leo kanisa, ndio wa build
Wow.
Naam.
nini, wa build ile nini yangu,
Wa build.
Courage yako.
courage yangu.
Mhm.
Na wakati huo ndio nilianza kugundua ya kwamba there is something in me nikiwa tu mtoto mdogo.
Mhm. Naam.
Alafu nilikuwa napenda sana kusikiza nyimbo za Injili kwenye redio.
Mhm.
Wakati huo hata hakukuwa na TV. Okay, maybe kulikuwa lakini kwetu hakukuwa. Kwa hivyo
Black and white. Ulikuwa unaenda kwa majirani
hata hiyo black and white
Ulikuwa na redio?
kuona.
haikuwa. Kwa hivyo tulikuwa tunasikiza redio na nilikuwa napenda sana kusikiza nyimbo za waimbaji kama yule mwenda zake Angela Chibalonza na waimbaji wengine ambao walikuwa wakati huo.
Mhm. Naam.
Nilikuwa nataka, okay, In me nilikuwa nasikia ya kwamba nina mvutio mkubwa katika nyimbo za Injili.
Naam.
Lakini sikuwa nafikiria itafika siku niandike.
Utafika siku.
Unajua kuna kuimba za wengine na kuna kuandika.
Mhm.
Yeah.
Na nilipenda sana kuproduce, lakini nilikuwa najiuliza itafikia aje?
Nitoe zangu.
Naweza enda studio lakini nitatoa za nani kama sijui
Naam. Mhm.
Kuandika.
kuandika. Unajua kuandika si tu kuchukua kalamu uandike, kuna hii inspiration.
Na kuanza kuandika nyimbo. Naam.
Mungu akupe hiyo inspiration ndio uweze kuandika.
Yeah.
Naam.
Kwa hivyo nikakuwa ninaimba tu nyimbo za wenyewe hivyo hivyo mpaka nikafika shule high school na nikaendelea tu hivyo. Wakati niliolewa ndio nilianza kuimba imba nyimbo polepole, nikasikia nyimbo zinakuja ninaandika, nikienda kwa barabara nasikia wimbo unakuja ninaandika hivyo.
Naandika.
Nashukuru my husband sana kwa sababu aliniambia siku moja. Okay, kwa time nilikuwa naona nyimbo za akina Angela, akina Rose Muhando, ninaambia my husband, namwambia naweza ona nikiimba hivi na ninakaa nikimwambia mara nyingi nyingi, akaniambia, "My dear, imba nitakusupport."
Aha.
Wow.
Hiyo ikanipea gia ingine sasa ya nikaona kwamba niko na nini na support nyuma.
Mhm. Kuimba. Mhm.
Kwa hivyo wakati niliimba wimbo wa kwanza wa Kiswahili unasema tunaye Mungu, alinisupport sana, na si huo tu, huwa ananisupport kwa nyimbo zangu zote.
Mhm.
Hebu gusia kidogo tunaye Mungu.
Mhm.
Niimbe tunaye Mungu.
Kidogo labda chorus hivi.
Nimempata, nimempata asiyeshindwa, nimempata asiyeshindwa, nimempata, nimempata asiyeshindwa, nimempata
Ah.
Asiyeshindwa.
asiyeshindwa.
Ah, kweli sauti ambayo inatoa nyoka pangoni.
Ah. Unajua mwimbaji, ukitazama mwimbaji unaweza ukadhani hajui, akili yake sio mzuri, lakini if you want your music to be arranged vizuri, lazima tu ufanye kama nimempata.
Mhm. Ah, okay, hizo madoido.
Oh. Anaona anaenda na hiyo sauti.
Lakini kidogo ningependa utuelezee, unaimba wimbo ama nyimbo za Injili, na ukumbuke kuna nyimbo za Injili na nyimbo
Yeah.
Na kuna zingine tu, ama tuseme zingine tu, kwa maana kuna za mashauri, kuna za nini.
za dunia.
Ziko nyingi.
Ndio hizo tu, kuna hizo. Sasa na ukumbuke pia katika nyimbo za Injili kuna wito ile, unajua this is a call. Na pia bado unaweza imba nyimbo za Injili ukiwa hauna wito, kwa sababu labda umekuwa ukisoma Biblia, unajua hii verse inasema hivi, inasema hivi, lakini bado hujaokoka. Sasa tuelezee wewe, katika uimbaji wako ni wito ama wako ni talent tu?
Kweli.
Yake ni wito, it's a calling.
Na kabla hiyo tuambie ulichaguaje kufanya nyimbo za Injili na sio nyimbo hizi zingine, kwa maana nasikia hizi zingine zinalipa vizuri sana.
Ah, za Injili.
Sasa kuna kitu ameniuliza about calling.
Mhm.
You must do something in line with your calling.
Mhm.
Aha.
Ni kwa sababu mimi ninamwogopa Mungu, ndio maana nilifanya nyimbo za Injili, kwa sababu wito wangu uko katika
Mhm. Naam.
Uko
nyimbo za Injili,
Aha.
kanisani kule.
uko kanisani na Mungu amenideliver, nimeokolewa.
Mhm.
Kwa hivyo kile kinanivutia ni kwa Yesu tu.
Naam. Mhm.
Ala.
Naam.
Sina shughuli zingine, sina biashara zingine.
Za dunia.
Mhm.
Mimi ni kumfurahisha Yesu, kumpendeza Bwana. Unajua kuna time nilijiuliza, hata wakati nilikuwa naimba, sikuwa nafikiria naweza fika mahali kama hapa. Nilikuwa nataka tu niimbe tu nisikie nimerelease, nimeimba tu, nimempendeza Bwana.
Naam.
Yaani nimempa Mungu ambacho kinachomfaa.
Naam.
Ni kwa sababu tunaambiwa ya kwamba nyimbo ama praises ni chakula cha Mungu.
Cha Mungu
Naam.
Kwa hivyo wakati unampa Mungu sifa,
kweli.
Mhm.
unashibisha yeye. Kwa hivyo nilikuwa nataka tu nisikie ya kwamba nimetoa tu nimpe Bwana.
Naam. Naam.
Hata sina shughuli zisisikike na huko.
Mhm.
By the way, nilianza kuimba huko kanisani kwetu. Hata sikuwa na mentality ati
Mhm.
Unaweza songa juu juu tu.
ninaweza endelea tu kuendelea. Lakini unajua Mungu na yeye anaangalia motive.
Mhm.
Ukitaka kumfurahisha Bwana, ukiamua tu kumpendeza Bwana, na yeye anaamua
Mhm. Naam.
Anakuinua tu. Hata
Anakuinua.
kuinua na kukupeleka.
natumai Biblia imesema kwamba waliojinyenyekeza
Mhm.
Mungu atawainua to his
anawainua tu pole pole.
Anawainua.
appointed time.
Naam.
Na ni vizuri tuende na wakati wa Mungu.
Aha.
Unaenda na wakati wa Mungu, usitake kukimbia sana.
Mhm.
Just enda na pace ya Mungu. Kwa sababu ukienda na speed yako utakwazika.
Godspeed. Mhm. Mhm.
But
Naam.
Ama utakuwa unajikompea na
ukienda najicompare,
Na wengine.
waimbaji wengine. Na nasikia pia katika
but you need to personalize your ministry.
Mhm.
Usiangalie wengine, be yourself.
Naam. Mhm.
Na utumishi wako kwa Bwana upersonalize.
Mhm.
Isikuwe ati nataka kuwa kama fulani, nataka
Kama
Kama fulani.
kuwa kama fulani.
Maana wito ni different.
Mi nataka kuwa kama Mary Kamau. I want to be myself.
Naam. Mhm.
Ni kwa sababu Mungu ananiona kama mimi.
Mhm.
Na anakusaidia.
Naweza admire mtu mwingine, but inside him or her sijui kwa Mungu anamuona aje.
Mhm. Naam. Naam.
So huwa anasema ya kwamba God's approval is the best.
Mhm.
Mungu akikuapprove, achana na hao wengine.
Basi. Naam.
Kuna hili swala ambalo wanasema kwamba unapoandika mziki kutoka kidini, kuna aina tofauti ama kuna sources tofauti za wimbo.
Mhm. Mhm.
Ya kwanza unaweza kuwa unaandika kutokana na yale umepitia kwa maisha.
Mhm. Naam.
La pili unaweza kaa uandike ukisikiza Mungu anakuambia nini ili uandike huo wimbo.
Naam.
La tatu unaweza kuwa unaandika kulingana na kile kinatendeka katika jamii.
Mhm.
How do you get your songs?
Nyimbo zangu ziko tofauti, haziko laini moja.
Mhm. Mhm.
Kuna zingine, okay, nilikuwa nimewaambia kwamba hali ya uimbaji ni inspiration kutoka kwa Mungu.
Mhm.
Kuna mambo Mungu huwa anakuandaa, anakupea wimbo na maybe huo wimbo uta encourage mtu mwingine.
Naam.
Maybe hata okay, kuna kama wimbo nimeimba nikasema ndigũkua ngoro ndikorwo nĩ hinya, nĩngwĩhokete we mũnene wa ita, owe mũndũĩrĩri mbara na nowe mũhingia wa irĩkanĩro.
Mhm.
Hiyo inasema ya kwamba sitakata tamaa.
Naam.
Na wakati huo nilikuwa naimba, si ati kuna jambo nilikuwa nimepitia.
Mhm.
Ilikuwa ni inspiration ya Mungu ya kwamba kuna mtu anapitia hilo jambo na unafaa umencourage ya kwamba asikate tamaa.
Mhm.
Kwa hivyo nyimbo zangu huwa natunga zingine, kuna experience.
Naam. Mhm. Mhm.
Kuna wimbo niliimba wa kushukuru. Ni kwa sababu kuna jambo nilikuwa nimepitia na nilifaa nifanye nini?
Naam.
Nishukuru. Kwa hivyo huo ulikuwa out of experience.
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 Zingine unaona kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu, unataka kuencourage watu.
Naam.
Zingine message inakuja tu, unasikia kuna message imekuja ndani yako
Imeshuka tu unaandika.
Naam.
na hujui kwa nini Mungu lakini kutafikia wakati utajua.
Na hujui.
Kwa hivyo ndio maana niliimba huu wimbo.
Naam.
Kuna wimbo niliimba nikasema, nĩũkarũgama, nĩũkarũgama, we nĩũkarũgama mbere ya Ngai, nĩũkarũgama, we nĩũkaheana, nĩũkaheana, we nĩũkaheana, mothe woneka nĩũkaheana. Ati utasimama mbele ya Bwana. Kuna mtu aliniambia, kuna mahali kulikuwa na kufifia katika kazi ya Bwana, mahali tunafanyaga kazi.
Naam. Mhm. Naam.
Kuna mtu aliniambia, ndio maana uliimba hii wimbo. Unaona sasa hiyo message imemfikia na amequote.
Mhm. Mhm.
Akasema ya kwamba ni vizuri tufanye kazi, ni kwa sababu kila mtu atasimama mbele za Bwana na kila mtu
Naam.
Na kupatiana rekodi yake.
atapeana rekodi yake ya kazi ambayo ameifanya.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Tunaendelea mtazamaji, anaitwa Mary Kamau
Naam.
Yes.
Mhm.
Njeri, lakini Kamau ikakuja ika overtake.
Aya, mpaka alisisitiza.
Na baba yangu bado ujue ni Kamau.
Babako pia ni
Ah.
Pia ni Kamau, yes.
Kamau. Naona katika albamu yako kuna nyimbo kadhaa, labda tutakuwa tunaelekea mapumzikoni kidogo, tutapata kibao chako kimoja, sijui kibao kigani unakipenda sana.
Mhm.
Ciĩranĩro.
Shiraniro.
Ahadi za Bwana.
Gusa kidogo, kisha baadaye mwelekezi wetu atatupeleka mapumziko.
Naam.
Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia mwana kwĩhokwo kĩarĩ Iburahĩmu, oime bũrũri wake na nĩakamũrathima na mũtheremia ningĩ amũtue ithe wa ndũrĩrĩ. Ciĩranĩro ciake, ciĩranĩro cia Ngai nĩ amina. Mweterere Mwathani, mweterere Mwathani, nĩaroka kũhingia, nĩaroka kũhingia.
Wow.
Ah.
Hey, sauti. Acha tuende mapumzikoni. Kisha baadaye itakuwa tunarejea, tuko katika mazungumzo, tujue not wanahabari, uimbaji.
Uimbaji.
Tukirejea tutakuwa tunajua changamoto alizopitia, ana album ngapi, favorite yake ni gani na ni kipi kinamsukumia na changamoto pia ambazo ziko katika uimbaji.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Mtazamaji, usiende mbali.
Wĩtware nĩ kũrĩ Ngai na ndana.
Eterera. Mweterere Mwathani.
Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ma na kwĩhokwo kĩrĩ Iburahĩmu oime bũrũri wake na nĩakamũrathima na mũtheremia ningĩ amũtũire wa ndũrĩrĩ. Ciĩranĩro ciake,
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Enie.
Weterere Mwathani,
Eterera Mwathani we. Enie. Mweterere Mwathani.
Ciĩranĩro ciake,
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Eterera Mwathani.
Mwathani nĩaroka kũhingia,
Eterera.
Nĩaroka kũhingia.
Eterera Mwathani ũyũ nĩ mwĩhokeku we, nĩaroka kũhingia.
Ciĩranĩro cia Ngai ona ingĩikara kiugo kĩratera no arĩhingia kana tiarĩraga agĩthaithaga Ngai thutha wa gweterera Ngai akĩhingia.
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Eterera Mwathani.
Mwathani nĩaroka kũhingia, nĩaroka kũhingia. Ciĩranĩro ciake,
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Enie.
Weterere Mwathani, weterere Mwathani nĩaroka kũhingia, nĩaroka kũhingia. Mĩaka 12 nĩndĩnjetereire mũtumia akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa nĩngũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ nyamũkĩre ũhonio mũtũrĩre ũgĩcenjia.
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Eterera Mwathani.
Mwathani nĩaroka kũhingia,
Eterera Mwathani ũyũ.
Nĩaroka kũhingia. Ciĩranĩro ciake,
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Ndũkanoge gweterera.
Weterere Mwathani nĩaroka kũhingia,
Ndũkanoge, ndũkanoge, ndũkanoge gweterera. Nĩ mwĩhokeku we. Eterera Mwathani.
Oiga nĩ kũrathima gũtirĩ ũngĩrega na ndoragia rũtha gĩũka kũrathima ningĩ nĩatwĩrĩire nĩarĩtũhingagĩria mabata maitũ mothe kũringana na ũtonga wake. Ciĩranĩro ciake,
Nĩ cia ma na ma.
Ciĩranĩro cia Ngai
Eterera Mwathani we.
Mwathani nĩaroka kũhingia,
Eterera Mwathani.
Nĩaroka kũhingia. Ciĩranĩro ciake,
Ciĩranĩro ciake we.
Ciĩranĩro cia Ngai
Enie.
Weterere Mwathani,
Eterera Mwathani.
Mwathani
Ndũkanoge, ndũkanoge. Eterera Mwathani.
Oiga nĩ kũrathima weterere Mwathani oiga nĩ gũtheremia weterere Mwathani. Ciĩranĩro ciake, ciĩranĩro cia Ngai.
Enie.
Ciake, ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina.
Kũhingia.
Nĩaroka kũhingia.
Hey.
Naam, asante sana. Labda wenzangu wanauliza mbona nakula mdomo. Mwenzetu atuelezee hiyo wimbo inamaanisha nini na Kiswahili?
Hiyo wimbo imetoka katika Second Corinthians chapter 2.
Naam. Aha.
Inasema ya kwamba God's promises are yes and amen.
Wow.
Ya kwamba ahadi za Bwana ni ya na amen.
Aha.
Ya kwamba akiahidi, yeye ni mwaminifu
Amina.
Atatenda.
sana, lazima atatimiza.
Atatimiza. Na inaendelea
Naam.
Kwa hivyo inasema ya kwamba subiri.
inasema subiri.
Kwa hivyo kwa ahadi za Bwana zinakuja na wakati wake. Kwa hivyo unafaa kusubiri mpaka atimize ahadi.
Wow.
Naam.
Yes.
Shiranero ahadi.
Sheranero
Andika hapo.
Ahadi, promises.
ahadi. Ushasikia yeye ni anasema Mwenyezi Mungu ni mwaminifu sana.
Ni mwaminifu. Amen.
Nasikia
Amen.
No.
ni kama tumeingia kanisani.
Tunaokoka. Mtazamaji, hali ndivyo ilivyo hapa ndani ya Damka na Ziwa.
Naam.
Tunazidi kuendelea na kipindi chetu. Tukasema kwamba siku ya Friday hakuna hard feelings, mambo tu ni polepole, soft soft.
Hakuna hard feeling, yani siku soft soft.
Ndio maana tunaimba, tunajiachilia tu mbele zake Mwenyezi Mungu, alafu baadaye mambo inakuwa tu rahisi.
Aha. Naam.
Tumekuwa na mazungumzo hapa na mgeni wetu Mary Kamau ambaye ni mwimbaji. Naona unasikia sauti yake tu vile iko tamu. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea ndani. Asante sana. Tuzidi kusonga mbele na mjadala wetu.
Naam.
Utuambie una album ngapi so far?
Aha.
So far niko na albums ambazo zimetoka kabisa, audio na video. Niko na albums mbili na niko na album ya tatu ambayo saa hizi nafanya shooting.
Naam.
Nimefanya shooting nusu, ninaendelea kumalizia.
Ah, iko jikoni.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kabla ya mwaka huu uishe tutailaunch.
Naam, na
Next time ukitafuta dancers tuko hapa.
Wow, welcome.
tuko hapa free of charge.
Karibuni. Free.
Na tukiongelelea albums
Mmepromise. Mmepromise.
mbele ya runinga, mbele ya watu.
Mbele ya watu hiyo hamtakana sasa mnyinyi wangu.
Naam.
Asante.
Karibuni, yes.
Na tukiongelelea kuhusu hizo album zako, tuambie ni wimbo gani uliimba ukasikia imekugusa sana, yani ukasikia of all the songs hii nyimbo, yani hapa sasa ndio nimegonga ndipo.
Okay. Okay, kuna nyimbo nyingi ambazo zimeniguza kwa hizi albums zote. But kuna ule wa kwanza kabisa ambao nilitoa ikiwa album ya kwanza.
Naam.
Na huo wimbo haukuwa kwenye album, by the way, haikuwa ikue kwa hiyo album ya kwanza, but ilikuja nyumaye na ikaniguza sana na ikakuwa na impact kubwa kwangu na kwa watu pia. Hata kuna watu huwa wana watch sana kwa YouTube. Inasema ya kwamba tunaye Mungu asiyeshindwa.
Naam.
Na huo wimbo nielezee kidogo, ilikuwa na ka challenge tulikuwa tumepitia ya huyu mtoto tuko naye hapa, Jora, huyu mtoto wetu.
Naam.
Alikuwa mgonjwa, tulikuwa hospitali on and off, kila mara kila mara, na tukakuwa na challenge kubwa sana. Lakini kwa uwezo wa Mungu na rehema za Mungu akapona.
Naam.
Naam, haleluya.
Wow.
So nikasema kwamba tunaye Mungu asiyeshindwa.
Naam. Naona hata imetia emotions.
Wow, na nimeona Joram ni sharp. Joram yuko sharp sana.
Naam.
Na ni vizuri, ni vizuri. Usilie.
It's okay.
Hali ya dunia, hali ya maisha.
Ishapita, na unajua ikishapita tunamtukuza tu Mungu.
Unajua wakati mwingine, okay, wakati mwingine you are moved by the love of God.
I
Si
Naam.
know.
ati unalia kwa sababu ya hayo mambo, but upendo, the grace
The grace tu, neema.
Upendo wa Mungu.
tu, neema ya Mungu tu. Yes.
Tunashukuru, tunashukuru. Ni vizuri.
Naam.
Tuache hayo kidogo, labda tutarejelea baadaye ili tukuwe tumekuwa kam.
Sawa.
Hii safari ya kuwa mwanamuziki wa nyimbo za gospel.
Naam.
Nikiangalia katika upande ule mwingine wa hizi nyimbo zingine, naona wanashikana sana sana, wanasaidiana. Kama kuna hafla unaona wanasaidiana, lakini kuna tu mambo yanaendelea katika uimbaji wa gospel. Sijui kama ni ukweli ya kwamba wanasema kwamba nyinyi hamshikani. Juzi nikaona meme fulani ikipita, kuna waimbaji wanapanda tu ngazi, wanapanda wanapanda, wa hii side ingine ambayo tunasema ni ya dunia wanavurutana tu, lakini hii side nyingine ambayo ni ya Wakristo wanaangushana tu. Ni ukweli ama kuna shida gani katika gospel music?
Unajua kuna mtu alisema ya kwamba adui ya mtu ni mtu. Mwingine akasema adui ya mwimbaji mwimbaji.
Naam.
Kwa hivyo katika hii dunia tumeitwa katika, na especially niongelelee kuhusu gospel.
Naam. Yeah.
Sisi wote tumeitwa katika huduma, lakini sio wote tuko na positive attitude. Kwa hivyo utapata ya kwamba kati ya waimbaji kuna vita, kuna kutokupendana
Naam.
Sure.
na kuna wale bado wanapendana, wanashikana sana. Kwa hivyo hiyo ni personal decision. Vile uta decide kuishi na watu ndivyo itakuwa. Lakini unajua katika kila hali, hata katika ulimwengu wote, hata katika leadership tunaona katika uongozi wa taifa tuko na viongozi ambao wako katika rank moja ama katika uongozi mmoja, lakini bado wanapigana.
Naam.
Ni kwa sababu kila mtu ako na mawazo yake na kila mtu ako na matamanio yake,
Naam.
Kweli.
na wengine anaona ya kwamba huyu ni kama ako na favor kuniliko,
Atamshinda.
Naam.
huyu ako na anapendwa sana kuniliko, huyu ni unique in a way, but kuna saying inasema everyone is unique
Naam. Unique in their
In their own way.
in their own ways.
own way. Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba ni vizuri tujue ya kwamba kama waimbaji we are all important, na kila mtu ile message anatoa ina impact yake na ina wale watu inafikia at the time ile Mungu anataka.
Naam.
Ni kwa sababu wakati tunaimba si lazima usikike the whole world ama the whole country. Huwa ninasema ya kwamba unasikika mahali ambapo Mungu anataka kwa wakati fulani.
Naam.
Kwa hivyo usitake, tusipigane sana kama waimbaji, ni kwa sababu kila mtu ameitwa na kila mtu atasimama mbele za Bwana. Kama mimi nitasimama kama Mary, my husband hata nikimpenda sana atasimama kama Kamau. Kwa nini? Kila mtu ameitwa peke yake. Kwa hivyo ukipersonalize your calling hakutakuwa na mapigano, lakini hayo mambo yako
Naam.
Na hizo changamoto una deal nazo vipi ukijumuisha pia changamoto zote umepitia katika muziki?
Ni kwa neema tu ya Mungu.
Ni kwa neema.
Ni kwa neema, niseme hivyo, ni kwa sababu hatujipiganii vita. Vita vyetu hatupigani na mwili na damu, lakini tunapigana na magoti katika maombi.
Naam.
Ni kwa sababu vita ziko ni nyingi, kuna watu watakuja waku discourage, but at the same time kuna watu ambao Mungu huinua waje waku encourage wako.
Sure.
Kwa hivyo wakati unapitia hizo changamoto, usiangalie mambo yale ya kukurudisha chini. Fikiria ambao wale wanaku encourage wakitumiwa na Mungu. Ni kwa sababu kila mahali kuna mambo mazuri, pia kuna mambo mabaya.
Naam.
Mabaya.
Kuna changamoto. Hata hii kazi mnafanya, najua ya kwamba si mnyoe, si rahisi, laini laini. Kuna tu challenges.
Kuna tu challenges.
Nyingi sana.
Kwa hivyo hizo una expect. Na by the way, mahali kuna challenges mtu hugrow.
Ndio. You grow.
Mtu grow.
Hata spiritually unakuwa strong, unakuwa bold.
Very true.
Hata hiyo testimony nimewapea ya huyu mtoto alikuwa mgonjwa ilinifanya nikuwe mama ambaye ni mjasiri.
Ni jasiri yani.
Nikakuwa kumbe nikajua ya kwamba kumbe sikuwa mature enough. Mungu alikuwa anakuja ndio nikuwe mama ambaye atajua kwamba utapitia changamoto nyingi ngumu, si tu magonjwa na nini.
Na ili usaidie wengine pia.
Kuna mambo mengi ambayo tunapitia yanaturudisha chini, unakuwa discouraged. Kwa hivyo mambo yote yanakuja ili ukuwe strong.
Naam.
Wow.
Ukweli.
Lakini katika mambo yote tunaishi kwa neema, tunatembea kwa neema, tunaimba kwa neema tu ya Mungu, by God's grace.
Kwa neema. Kwa neema. Naam, wanasema kwamba Mungu ni wetu sisi wote na anatupigania, na ukumbuke alishashinda, maana yeye ni mshindi.
Wow.
Na tukisalia hapo hapo kwenye nyimbo, wanasema the gospel industry. Kama ilivyoeleza, gospel industry ina misukosuko nyingi sana. Watu ni kupigana, watu ni hivi, wengine unapata wako na scandals, unashangaa, kweli huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ama kuna kwenda vipi?
Za Injili.
Ni nini mbaya? Labda unaweza tuelezea ni nini mbaya haswa na gospel industry? Kwa nini kukakuwa na hizi scandals zote? Na kwa maoni yako, what do you think about gospel industry ya hapa nchini? Maana kidogo hatuielewi. Naam.
Okay, sijui ni kutoielewa kivipi, lakini kwa mawazo yangu ni kwa sababu ya ni okay, sana sana
Natumai, acha nimsaidie. Natumai anachojaribu kusema Mary Kamau ni kwamba tunajua iwapo tutakuona wewe kama Mary Kamau unaimba nyimbo za Injili, umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu.
Naam. Naam.
Hatutarajii sisi kama mafanzi wako kusikia kwamba ulishikwa na mume wa mtu kule,
Exactly.
Naam.
ukapigana na huyu, ukapatwa na nini.
Naam.
Ni nini, does it mean ya kwamba hawajajazwa na Roho Mtakatifu ama hawajui wanafanya nini? Kwa maana ukitazama huu ulimwengu mwingine, hiyo tunaelewa, ukipatikana na bwana ya mtu sawa, ukipatikana ulifanya nini, lakini the scandals of the gospel musicians zimeongezeka sana. Does it mean they don't know what they are doing, ama walifikaje kule na ni nini kinasababisha?
Kabisa.
Naam.
Niseme ya kwamba Katika kuitwa na Mungu, kuna mtu huitwa binafsi, na haswa hayo mambo mnasema kuhusu ya kwamba hizo scandals zinasikika. Vile mti ulivyo mrefu juu, ukianguka utaanguka kwa mshtuko mkubwa.
Naam.
Naam.
Kweli.
Lakini mti ukiwa mdogo, hata ikianguka, hata tukiwa hapa ianguke hapa hutasikia.
Hautasikia.
Hatutasikia.
Lakini mti hata ukiwa huko kwa mto uanguke na ni mrefu sana, tutasikia kwa sababu uko mrefu.
Naam.
Na ndio maana unasikianga hizi scandals hazipatikanangi sana na waimbaji ambao wako chini, ambao
Wako chini.
Wanachipuka.
wanachipuka. Inasikika sana na wale wako juu, kwa sababu majina yao iko juu sana.
Washachipuka.
Kwa hivyo akianguka kidogo tu anasikika kutoka mbali na anasikika na watu wengi.
Naam.
Haya mambo si ya kwamba hayako hata kwa wale wadogo, maybe yako, lakini ni kwa sababu huyu mtu anaangaziwa na watu wengi.
Naam.
Na niseme ya kwamba katika mwito ambao Bwana ametuita, ametuita mtu kivyake,
Naam.
Naam.
na ina depend na wewe Mungu wako umemweka wapi.
Naam.
Mambo mengine hata unaweza sikia mtu ameanguka na maybe hata hajafanya jambo lolote, lakini maybe alipatikana ako mahali na mtu, maybe wanaongelelea biashara, lakini watu waka interpret mambo tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo si haswa lazima ikue ni kweli, lakini ukweli bado uko, hayo mambo yako.
Yapo.
Lakini katika huu ulimwengu neno la Mungu linasema ya kwamba majaribu hayana budi kutokea, huwa yanatokea, lakini ni kwako ujiulize, nitaweza kutokea? Biblia inasema ya kwamba hata jaribu likija, Bwana ataleta njia ya kufanya nini? Ya kufanya utoke the other side ukiwa mshindi. Kwa hivyo sisi waimbaji ni vizuri tujue ya kwamba mwito wetu ambao tumeitwa na Bwana Yesu, na ambaye tunamfuata atatushindania. Majaribu ni mengi yatakuwa, lakini wewe ujue ya kwamba utayapita aje.
Sana.
Huwezi peke yako, huwezi.
Huwezi.
Alafu usiende na huu mwili, hebu sikika the inner, asikiza the inner person ya kwamba maybe kuna mahali unataka unapitishwa na mtu fulani, lakini ni vizuri ujijue, usikize mtu wa ndani anasema nini kuhusu hii njia ninayopitia.
Naam.
Ni kwa sababu Mungu wetu ndiye anatudirect, ndiye ana guide steps zetu. Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu.
Taa na miguu yangu.
Wakati Mungu anakumulikia hautapata giza.
Naam.
Ni kwa sababu yeye atakuondolea yale mambo yote utakuwa unayapata.
Naam.
Si ati hutayapata, hata sisi huwa tunayapata, lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu anatengeneza njia na unatokea.
Wow.
Kwa hivyo ukiona mtu amefanya jambo fulani, hebu weka question mark.
Huenda hajasikiza the inner person.
Hajajisikia katika the inner person, hajasikiza sauti yake na hajaitii.
Asante, hapo nimejifunza kitu kwa maana pia najua kuna mahali Biblia inasema, I think Isaiah 42 inasema hata upitapo kwenye maji hautazama,
Yeah, sure.
Hautazama.
upitapo kwenye moto hautachomeka, lakini iwapo uko na mimi.
Hautachomeka.
Kwa hivyo waimbaji wa nyimbo za Kikristo ni vizuri turejee
Naam.
Sure.
pale tulipopoteza hatua ili msingi wetu uwe salama na kizazi cha kesho kipate kuwa kizuri.
Naam.
Yeah.
Tuingie katika mishemishe hapa ndani ya mziki wa kigospel. Unalipa vipi?
Niseme ya kwamba sitasema hii inalipa sana kwa sasa, kwa sababu mimi ni mwimbaji ambaye sijaenda sana, sijakuwa katika nini sana. Okay, kuna wale waimbaji ambao ni hit, maybe hao inalipa, lakini kwangu, kwanza ni niseme ya kwamba kwa Mungu hakuna hasara.
Naam.
Hakuna wakati, sitasema hailipi, as in, nasema hailipi as in money.
Yeah.
Okay, ile pesa ati direct ikuje direct, hii ni ya uimbaji, inaweza kosa, lakini Mungu wetu kwa sababu anasema ya kwamba kwake hakuna kitu cha bure.
Yeah, money wise, yeah, kweli.
Naam.
Ukimtumikia lazima atatumia njia zingine za kufanya nini, za kukulipa. Kwa hivyo niseme ya kwamba wakati tunafanya uimbaji unaweza pata kitu kidogo maybe kwa sababu ya YouTube ama Skiza.
Yeah.
Unapata kulingana na downloads zako za Skiza, unapata maybe unainvitiwa mahali, unapewa token,
Mnaambiwa
Naam.
unaambiwa
kunywa chai.
Kunywa chai, naam.
unexpectedly, maybe hata haukuwa umeexpect, unaenda mahali unainvitiwa, unapewa kitu hivyo. Lakini ati pesa nyingi ati useme ya kwamba nina depend na hizi pesa tu za uimbaji, Hapana. Huwa na advise waimbaji wengine kwamba hata kama unaimba ni vizuri ufanye jambo lingine.
Naam.
Usitegemee tu uimbaji. Kama mimi sitegemei tu uimbaji.
Uko kwa nini zingine?
Uko kwa
Niko na swali ambalo ni swali sugu na utanisamehe kwa hilo swali.
Yes. Sawa.
Tuseme kwa mfano Mary Kamau umetoka hapa au umepata kampuni fulani ya vileo ama kampuni fulani ina advertise kitu tu hapo ambacho labda kinakinzana tu na imani yako kidogo, lakini wanalipa pesa nyingi sana na uko na sauti unaweza ukaimba, uadvertise hawa watu upate hela, watoto wako wasome, bwana wako aache kuteseka. Utafanya vipi?
Hapana, sitakaa na imani yangu.
Hautakaa na imani.
Sitakaa na imani yangu.
Wewe umeshikilia imani na mizizi.
Nimesema ya kwamba heri nife maskini nikiwa na Yesu kuliko niishi na pesa nyingi bila Bwana Yesu.
Aha. Naam.
Na ukiishi kwa Bwana hakuna wakati utasema uko maskini, ni kwa sababu Mungu wetu ni tajiri.
Kweli kabisa, kweli kabisa,
Kwa hivyo sitakaa na imani yangu,
kweli kabisa. Na tukibaki hapo,
Utakataa ofa?
nitakataa.
atakataa.
Yes, Mungu ata
Kwa sababu nauliza hilo, kuna siku natumai unajua Christina Shusho.
Yeah.
Aha.
Kuna hiki kibao chake ameimba umenifanya ning'are Yesu.
Na hivyo
So akaambiwa kwamba anafaa kuadvertise kampuni fulani ambayo sitaitaja kwa maana si ethics zetu. Na akaambiwa kwamba advertise na hiki, akakubali akaadvertise, lakini haikuwa mbaya sana. Lakini pia kuna vile watu walijitokeza, Wakristo wakasema, yani sauti za watu wa gospel mnazitumia kufanya biashara, Mungu hapendi sijui nini nini, sijui what about that.
walichukulia vibaya.
And you know kuna Wakristo pia waimbaji kama wewe, hata hao ambao unaita hits wanaenda tuseme mugithi au wanaenda katika hafla tu ambazo zinawaacha na question mark, alafu baadaye zinawapaka matope, lakini baadaye wanajitokeza wanasema Mungu alinipa talanta ya kudumia kila mtu.
Naam. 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 Naam.
Sijui hilo.
Naam.
Nitasema ya kwamba ni vizuri ufuate mwito wako.
Naam.
Ni kwa sababu njia hii ya kwenda kwa Mungu ni pana, si wide. Kwa hivyo lazima usikize voice ya Mungu anakuambia nini. Ni kwa sababu lazima Mungu atakwambia hii si vizuri. Na maybe unasema ya kwamba maybe huyu ni Mungu amenifungulia haka kanjia nipate nini?
Pate kahela.
Nipate pesa. Na maybe ukiacha hiyo Mungu atafungua njia ingine.
Pesa.
Naam.
Anagojea uchukue hii aachilie ile baraka yako alikuwa anataka kukabidhi. Lakini wewe ukakimbia ukakosa kusubiri nini ahadi za Bwana.
Naam.
Alikuwa karibu sana kutimiza ahadi zake. Lakini wewe ukadivert. Ukaona hii kwa sababu umeona na macho ya huu
Ukaenda kando.
Ya nje.
mwili, lakini the inner eyes hiyo imefungwa, huoni. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa katika miguu yako, katika magoti kila wakati, una seek guidance kutoka kwa Mungu, na yeye Mungu hatakupoteza, atakudirect tu mahali ambapo ni pazuri.
Naam. Naam. Naam.
Opportunities huwa zinakuja, lakini it's upon you.
Aha.
Mungu ametupea nini right to decide hiyo choice, unafanya choice yako mahali unataka.
Naam, nina maswali mawili.
Yes.
La kwanza, hapo hapo tukisalia kwenye vile ambavyo ameelezea, ukipewa chance ya kuimba labda ukiadvertise kileo. Nilikuwa na mwenzangu ambaye alikuwa ananiambia mimi nikikuwa mwimbaji siwezi nikakubali wimbo wangu uchezwe ndani ya klabu. Wajua siku hizi clubs zinacheza gospel sometimes. So wewe kama Mary, na wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unapinga wimbo wako uchezwe ndani ya klabu ama uko sawa? Na kama unapinga, tueleze ni kwa nini, na kama utaitikia pia ni kwa nini.
Sasa niseme siwezi nikapinga. Unajua kwa nini? Kwa sababu the moment nimerelease wimbo wangu unaenda kila mahali, hata saa hii sijui unaimbwa wapi.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo the moment inaenda, okay, nyimbo za Injili ni za kupeana, ni za kuhubiria, ni za kuhimiza na kuhubiria ambao hawajakuja kwa Bwana Yesu.
Kuhimiza tu.
Kwa hivyo kama itaenda kwa club, itatuletea huyo katika ufalme wa Mungu.
Naam.
Kondoo.
Aha.
Kwa hivyo hayo maneno, na ndio maana unaendaga kwa nini, unapitaga ama unaenda maybe hata tunaonaga kwa ma TVs, unaangalia kwenye runinga, unaona na kwa basi unaona music inachezwa ya Mungu, na unaona warevi wameimba, wameimba, wameburudika, wameburudika, na unaona mrefu mwingine analia machozi.
Naam. Wameimba nayo. Na kwanza walevi siku hizi wanajua nyimbo kweli za Injili.
Sijui kama
Naam.
Kweli.
mumewahi ona hivyo, kwa sababu huyo Mungu ana minister kwa huyo mtu kupitia wimbo gani.
Tumeona.
Kwa
Huo.
Huo
hivyo ikiimba, mi sitaenda, na ndio maana nimetoa nyimbo zangu, kwa sababu nimeambia Mungu hizi nyimbo ziimbwe mahali wewe utataka.
Ikihubiria watu anywhere, Mungu, for the glory of your name, na kuleta watu kwako. Kwa hivyo siwezi nikapinga.
Huwezi ukapinga. Hata mimi nadhani
Mimi siwezi
Hata wewe huwezi ukapinga.
Mimi siwezi nikapinga. Kwanza zangu zinakuja, siwezi nikapinga kwa sababu
Tunangoja sana. Kwa hiyo mimi ninangoja sana.
Siwezi nikapinga kwa sababu huwezi ukaachilia wimbo useme ati youth ndio watausikia. Urban gospel ni youth peke yake.
Ichezwe na youth peke yake.
Nikikuta mshosho akicheza, manyanya akicheza, namwambia wewe usija, then it means hii talanta yako hujaitambua vizuri, haujaitambua vizuri. Naona pia muda unatupa kisogo, sijui tukupate vipi, sikiza tune yako namna hiyo, tunapohitimisha hitimisha, na pia labda kuna wale ambao walikuwa wamekuambia uwasalimie kidogo.
Haya, unaweza kusalimia.
Sasa nataka kusalimia bwana yangu akiwa nyumbani na anajua ananiona. Bwana akubariki sana. Najua watoto wangu Evans. Ni mtoto wetu mzuri sana, alikuwa candidate.
Wow.
Hi, my son Evanson alipita vizuri sana, alipata 397 marks.
Wow.
Glory be to God. Kuna mtoto wetu ambaye ni Ryan, katoto kadogo, kako 3 years.
Kalasti.
Hi, niko na my house help anaitwa Joyce. Hi Joyce. Niko na my son hapa ambaye amenileta.
Na smile tu.
Joram, hi, how are you? Ninashukuru pia ninasalimia wazazi wangu wakiwa upande wa Ngano, wazazi wengine wakiwa upande wa Rishao. Bwana awabariki sana. Niko na hawa tunajua wanani wote ambao ni marafiki zangu. Niko na wakubwa wangu katika kanisa, nafanya na kanisa la AIC Nyahururu, pasta wangu hai na washiriki wote wa AIC Nyahururu. Bwana awabariki sana na awapanue. Ninawapenda wote, asanteni kwa kuni watch. Na mkitaka nyimbo zangu, mkitaka sikiza zangu, mnaweza nipigia, ni kwa sababu ziko na codes different, ni nyingi. Mnaweza nipata na hii namba 0720 656 006. Nirudie, 0720 656 006. Hiyo ndio namba yangu ya simu, iko on 24/7. Na WhatsApp bado niko, Facebook ukinitafuta Mary Kamau, Mary Kamau uko YouTube, Mary Kamau, search my song there, utazipata.
Na Mary, Kabla uondoke hapa ndani, labda ungependa kumzungumzia mwimbaji ama yule ambaye anataka kukuwa mwimbaji pale.
Asante, asante.
Na ukumbuke tuko ndani ya COVID-19, janga la COVID-19 ambalo linatusumbua sana. Na nikiangalia waimbaji inakaa ni kana kwamba hii COVID haijawagonga sana, maana ni kama inawasaidia to some extent. Sijui unawezaje mwambia yule ambaye anakuona pale nyumbani, labda anaona kama kuna COVID sitaweza, ama anaona kama kuna COVID then I can start singing.
Ninataka kumencourage uwe mwimbaji ya kwamba to serve Mungu in and out of season. Ni kwa sababu kama kuna COVID na kama hakuna, lazima tutamtumikia Mungu. Kwa hivyo chukua hatua, kama ni kwenda studio, uende studio utoe wimbo wako. Na pia ni encourage ambao maybe wamekuwa wakipanga events zina fail kwa sababu ya hii COVID, mambo ya gatherings. Kama niko na friend of mine anaitwa Grace Manyara, najua alikuwa hapa wakati mwingine alikuwa amepanga launching, ikafail ni kwa sababu ya hii mambo, lakini kuna sababu yake. God does everything with a good reason. Kwa hivyo ni wa encourage ya kwamba tutamtumikia Mungu in and out of season. Kwa hivyo kila wakati, kila mahali uko, hebu tumtumikie tu Mungu. Tafuta nafasi tu, kama ni studio, uende studio urekodi nyimbo zako, ufanye shooting pole pole, launching tutafanya tu hii mambo ikipungua.
Lazima tutafanya. Wanasema kila kitu, kila hatua ni kusubiri na kuwa na uvumilivu zaidi, mtazamaji. Kwa hivyo iwapo unataka kujitosa katika uimbaji wa nyimbo za Injili ama zile zozote zile, nimepata kitu ambacho unafaa kuzingatia mno ni wito. Usifanye kitu ambacho hauna wito nacho. Shukrani sana mgeni wetu. Tunatumai kwamba nyimbo zikiiva iva tu utakuwa unazidi kutuambia, alafu baadaye tujue ni vipi tutafanya. Mtazamaji, usiende mbali, tunarejea tuangalie taarifa kuu zinazoendelea katika nchi yetu na pia nchi jirani. Asante kwa tutazama.
Eterera. Mweterere Mwathani.
Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ma na kwĩhokwo, kĩarĩ Iburahĩmu oime bũrũri wake na nĩakamũrathima na mũtheremia ningĩ amũtũire.
Ciĩra